Bado Diamond Platnumz pamoja na familia yake, nikimaanisha mzazi mwenzake Zari, Tiffah pamoja na Nillan, wanazidi kuchafua mitandao ama wameisimamisha dunia kwa muda ama mitandao ya kijamii, kwa sababu kila sehemu ni wao tu, kila sehemu ni picha zao, kila sehemu ni stori zao, kila sehemu ni video zao tu ndo zinasambaa tangu siku ile ya tarehe 5 usiku Zari alipowasili.
Why do you like this soda?
Tumeona kabisa kwamba mambo yalibadilika, ikapita siku ya jana walifanya tour, Diamond akapeleka katika makampuni yake sehemu ambazo amefanya uwekezaji.
You love this soda? Too much?
Watu wengi sana wakawa wanajiuliza kama ni kutembeza basi ni kwa nini asingeenda na watoto tu, labda na mtu wa kuwasaidia kama watoto akiwasumbua, kwa nini Zari ameenda?
Guess who's making lunch today?
Watu wengi sana wamejiuliza maswali. Niko hapa kukujuza mawili matatu kuhusiana na hii familia, kukushirikisha yanayoendelea mjengoni, lakini pia na maoni ya wadau wengine wamezungumziaje suala hili la Zari kukuwa na ukaribu zaidi na Diamond kwa kipindi hiki ambacho amekuja TZ, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wamefikiria, na wengi sana kuweka mafikirio yao kwamba huenda kuna kitu ambacho kinafichika, kwamba yani kuna vitu ambavyo huenda hatuvijui sisi, ila wao tayari kuna vitu ambavyo wameshavipitisha, kwa maana ya kwamba kuna yale mahusiano ambayo yanaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond, mbali na yale mahusiano ya uzazi wenza ama kuwa co-parents, nadhani unanielewa.
Mama T, Miss Z. Oh. Mwanamke jiko.
Lakini pia kuna ujumbe ambao amewachia meneja wake, meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK kupitia Instagram yake siku moja iliyopita kuhusiana na Diamond.
Why do you like this soda? You love this soda? Too much?
Ameweka kama mazungumzo fulani hivi, kama anamuuliza Diamond kuhusiana na huu ujio, lakini kuna kitu pale akakiweka, ni design fulani hivi sisi ambavyo hatuelewi, ni hata yeye pia Mendes wanamuita kwa jina la Mendes, haelewi elewe ni namna gani vipi, kwa sababu anaona mambo yamebadilika, Diamond amebadilika, yeye hata masuala yake ya kazi ameshasitisha kwa muda, yuko busy na familia yake, yuko busy na watoto wake, yuko busy na Zari, yani hivyo, yani vitu kabisa, lifestyle ya Diamond imebadilika kabisa, na unamuona yuko mtu mwenye furaha kuliko vile ambavyo tunafikiria.
Guess who's making lunch today? Mama T, Miss Z. Oh. Mwanamke jiko.
Sasa ukitaka kujua mashabiki wengine wamezungumziaje, kaa na mimi mwanzo mwisho, lakini kubwa zaidi na je, Sallam SK amesemaje? Na kama unavyojua Sallam ni miongoni mwa watu ambao wanasikilizwa sana na Diamond, mbali na kwamba ni kwa meneja wake katika kazi zake, lakini ni kama kaka yake ama ni mtu wa karibu sana ambaye anapokea ushauri mwingi sana kwake na anaufanyia kazi. Unakumbuka hata kipindi kile Zari alivyokorofishana na Diamond. Kuna kipindi tuliona kwamba Babu Tale alisafiri kabisa, alitoka hapa kwenda South kuongea na Zari, watu wakasema labda alienda kuongea na Zari aombe msamaha. Kwa hiyo hata Diamond pia huwa anawasikiliza wakubwa zake, hata kama hawajamzidi umri, hata kama wamemzidi tu cheo na uelewa fulani, huwa anawasikiliza sana.
Why do you like this soda? You love this soda? Too much?
Kwa hiyo kupitia hiki ambacho amekisema huyu Sallam SK, huenda kuna kitu ambacho kweli kabisa kipo, au kama hakipo basi Diamond anaweza kufikiria mara mbili mbili juu ya hiki ambacho amekimaanisha Sallam SK.
Guess who's making lunch today?
Ukitaka kufahamu basi kuwa na mimi mwanzo mwisho.
Mama T, Miss Z.
Right now nikukumbushe, kama huja subscribe channel hii fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele.
Oh. Mwanamke jiko.
Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi, usisahau kulike na kushare pia. Sasa baada ya Diamond kuonekana ameenda kule Wasafi kuonyesha familia yake ama watoto wake vipenzi kabisa sehemu ambazo anafanyia kazi, na tukamwona hata Tiffah na yeye ana pretend to be a boss. Yani ni kwamba Tiffah ni mtoto ambaye kweli kabisa, na kama Diamond alivyosemaga kwamba anatamani hata watoto wake wangekuwa wakubwa, yani hapo jinsi walivyo sasa hivi anatamani hata wangekuwa wale wakubwa kiasi cha kwamba huko anakopita kuwaelekeza wanakuwa wanaelewa zaidi. Sema unajua kumbukumbu, watoto sawa ni wadogo, lakini kuna memory ambayo itajiweka. Kwa mfano hata hasa zaidi kwa upande wa Tiffah, ana miaka 5, kwa hiyo sio kwamba hiki ambacho amemuonyesha baba yake kitapotea, hakitopotea kabisa, kitaenda tu, yani kitaendelea kuwa katika memory yake kwamba baba ana ile ni manager, kama unavyofahamu ni mkurugenzi wa Wasafi Media.
Why do you like this soda? You love this soda? Too much?
Kwa hiyo alitembeza pale akaonyesha shughuli zote zinazofanya, mimi nikajua imeishia pale tu, kumbe wakaenda hadi sehemu kile kiwanda cha Pepsi kuwaonyesha pia hata huku pia yeye ni brand ambassador, kwamba yeye pia ni balozi.
Guess who's making lunch today? Mama T, Miss Z.
Kwa hiyo ile pia ni sehemu ambayo inamuingizia kipato.
Oh.
Kama tunavyofahamu Diamond anakula shavu la ubalozi pale kwenye Pepsi.
Mwanamke jiko.
Kwa hiyo alienda mpaka kiwanda cha Pepsi, na kama unavyoona walivaa kama vikofia fulani, lakini pia walikuwa wameshika Pepsi. Zari amembeba, mara Zari ambebe Tiffah, then Diamond ambebe Nillan, mara Zari ambebe Nillan, then Diamond ambebe Tiffah. Vitu yani viko hivyo jinsi inavyonanilia. Wengine wakawa wanasema jamani, mbona haya mambo sasa yamekuwa too much? Siku ya pili tu mpaka kuondoka, ni ziara ngapi ambazo atakuwa ametembelea?
Ukizingatia kuna ile hoteli nyingine ambayo kipindi kile cha corona Diamond alinunua na akasema kwa kuwa sasa hivi hakuna shughuli zinazofanyika ataweza kuifanya karantini, lakini hatujajua iliishia wapi, ila ipo ile hoteli na alisema kwamba inafanyiwa karabati. Mpaka sasa hivi hatujajua, lakini kuna taarifa zilisemekana kwamba Mama Dangote ndo atakuwa anaimanage ama anaimiliki, kwamba yeye ndo atakuwa bosi, yani ilikabidhiwa kwamba mama, hii ndio kitega uchumi chako, unaona.
Why do you like this soda? You love this soda too much?
Kwa hiyo huenda na ile hoteli pia wataenda kuonyeshwa na sehemu nyingi ambazo hatuzijui ambazo Diamond anataka watoto wake wajue. Lakini pia hata kwa upande wa Zari watu wengi sana wamezungumza kwamba Zari ni kwa nini anatembezwa.
Guess who's making lunch today?
Je, na yeye atakuwa ni sehemu ya mali za Diamond?
Mama T, Miss D.
Kwa sababu tunafahamu kwamba Zari hata mali za marehemu Ivan pia anazisimamia.
Oh. Mwanamke jiko.
Mbali na kwamba waliachana mpaka umauti wake ulimkuta Zari, ulimkuta Ivan, Zari hayupo kwenye mahusiano naye yule Ivan, lakini unaona kabisa kwamba kuna sehemu ya mali ambayo aliachiwa yeye Zari, na kuna sehemu ambayo kuwasimamia wale watoto na mali nyingine, makampuni na vitu vingine kama hivyo. Hata kama watoto watakuwa wakubwa, so kwamba wao ndo watakuwa wana manage, hapana. Zari kuna kipande chake, lakini pia hata watoto kipo kipande chao ambacho wameachiwa. Sasa na hata kwa upande huu wa Diamond huenda anamuonesha Zari kwa sababu naye ipo pati yake, kuzingatia Zari ni mtu ambaye ana respect kubwa sana kwa Diamond. Diamond mwenyewe alishawahi kusema ni mwanamke ambaye anamheshimu sana Zari, yani anamheshimu kupitiliza.
Why do you like this soda? You love this soda too much?
Kwanza amempa heshima, amemheshimisha, yeye ndio mtu wa kwanza kumfanya aitwe baba kwa kumzalia watoto wawili wa kwanza. Lakini pia hata jinsi unavyomuona Zari yani ni kwamba alimnyanyua sana Diamond. Mbali na kumnyanyua ni kwamba vitu vingi sana walifanya walivyokuwa pamoja, na ni watu ambao walikaa kwenye mahusiano muda mrefu kuliko vile ambavyo tunafikiria, na ndio hii inapelekea watu kuamini kwamba huenda kuna kitu kinaendelea, na hata familia pia the way inavyo react, namzungumzia Mama Dangote, Uncle Shamte, Esma, kwamba kuna vitu hivi ambavyo vipo na wanatamani hata wafunge ndoa, na ndio ombi na shauku la watu wengi kuona watu wanafunga ndoa hata kabla ya Zari kurudi Tanzania, basi I mean kurudi South Africa, basi ionyeshe kitu ambacho kinaendelea.
Guess who's making lunch today? Mama T, Miss D. Oh. Mwanamke jiko.
Kama wana mahusiano basi watoe tamko rasmi, sisi tuko kwenye mahusiano. Kama ni ndoa basi hivyo, yani vitu hivyo watu wanavitamani sana. Kwa upande wake Sallam SK akaona haelewi, aliposti picha ambao walikuwa pamoja, alikuwa yeye Diamond pamoja na wengine, then akaandika kama conversation hivi au majadiliano, ameact kama yeye pamoja na Diamond wanajibizana. Ya kwanza kabisa akaandika me, yani yeye Sallam SK akawa anamuuliza Diamond, akamuuliza kijana, sijaelewa, ndo umerudisha majeshi kupitia kisingizio cha watoto au kweli umewamisi watoto?
Why do you like this soda? You love this soda too much?
Anamuuliza Diamond. Diamond akamjibu, unajua Mendez, vitu vingine huwezi kuelewa, mimi napenda sana watoto. Aha, Mendez ama Sallam SK akamjibu akamwambia sawa, najua napenda watoto wako, ila swali langu hujajibu bado.
Guess who's making lunch today?
Kwa hiyo hapa alikuwa na maana kwamba anamuuliza kwamba yani kijana, mimi sijaelewa, ndo umerudisha majeshi au ndo kupitia kisingizio cha watoto au kweli umewamisi watoto?
Mama T, Miss D. Oh. Mwanamke jiko.
Yani umerudisha majeshi kwa maana ya kwamba je, ndo umemrudisha Zari mama wa watoto wako kuendeleza gurudumu la kulea pamoja na mengine pamoja kupitia kisingizio cha watoto, au ni kweli umewamisi watoto wako na ukataka kweli waje TZ? Well, Diamond akamjibu akamwambia, unajua Mendez bana, vitu vingine huwezi kuelewa. Yeye akajitetea akasema kwamba yeye anapenda sana watoto wake. Kwa hiyo vyote hivi mnavyoviona ni kwa ajili ya watoto wake wala sio kwa ajili ya Zari. Sijui, na aliona kwamba labda alichokimaanisha hapa kwamba na Diamond unajua aliona kwamba hata watoto wakija peke yao hawatokuwa na furaha kama mama yao hatakuwa karibu. Ni bora mama awe karibu kila sehemu tukiwa tunaenda naye, watoto wakiona uwepo wa mama yao kidogo haitosumbua.
Why do you like this soda?
Mama angebaki kule kidogo angeanza kumlilia kwanza siku mbili tatu tu, najua watoto nao waliozoea kukaa na mama wangeanza kuuliza mama yuko wapi, wangeanza kulia, hata furaha ile isingekuwepo.
You love this soda too much?
Kwa hiyo huenda Diamond alikuwa na maana yake. Sasa Mendez akamwambia sasa sawa, najua unapenda watoto wako, ila swali langu hujanijibu. Yani kwamba kila anachokisema kwamba yeye anapenda watoto ndio maana hivyo, yeye anasema hajaridhika na jibu, yani swali bado hajalijibu.
Guess who's making lunch today? Mama T, Miss D.
Kwa upande wake Mbosso akasema, akacomment akasema eti kaamka anakunywa supu alafu watoto wanakunywa soda.
Oh. Mwanamke jiko.
Mendez we mtu mzima bwana, bila shaka unajua maana ya kunywa supu asubuhi. Well, akamtagi Sallam SK then akamtagi na Diamond Platnumz. Kama unavyofahamu kuna video ambayo ilikuwa inaonekana jana asubuhi, Zari pale alirekebisha mambo, meza ikawa inapendeza, na Diamond kweli kabisa alionekana akiwa anakula vizuri masupu, machapati nini na watoto wake huku wakawa na soda. Kwa hiyo hapa ndicho anachokizungumzia. Anamwambia Wewe ni mtu mzima unaelewa kabisa. Mwanzo kaamka tu anakunywa supu asubuhi, alafu watoto wanakunywa soda. Wewe mwenyewe sijajua amemaanisha kitu gani, lakini issue ndio hiyo hiyo kwamba yani hata kama yani kusema hata kama hujaambiwa wewe mwenyewe unaona kabisa picha halisi kwamba huenda karudisha majeshi japo
That one is gonna be
Why do you like this soda?
tu hawezi kutuambia. Iko hivyo bana, na ni jambo ambalo kweli kabisa kila mmoja anatamani iwe hivi.
You love this soda too much?
Sema hatujui wao wenyewe undani wao au hatujui ni kitu gani ambacho wanakitarajia kukifanya, lakini kweli kabisa endapo wakifanya hivyo basi watakuwa wamekosha mioyo ya watu wengi, lakini pia mimi nahisi itakuwa ni baraka, watakuwa wamepewa baraka zote na wazazi wao, nikimzungumzia Mama Dangote hata Ango Shamte, lakini members wote wa familia ya Diamond sidhani kama wana kinyongo na Zari.
Guess who's making lunch today? Mama T, Miss Z. Oh. Mwanamke jiko.
Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe.
Bana, kama mnavyoona hapa ni tour fulani ya kifamilia Simba kama Simba.
Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Yeah. Bana, kama mnavyoona hapa ni tour fulani ya kifamilia Simba kama Simba.
Not too much. Mine is big, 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 big.
What's the size of your soda?
And this is not gonna be finished. Only this one.
I give it to you.
That one is gonna be small. That one is small catching. Mine big, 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 big.
Why do you like this soda?
Chapati zinakuja.
You love this soda too much?
Yeah, that is what in the treasure.
Guess who's making lunch today? Mama T, Miss Z. Oh. Mwanamke jiko.
Bana, kama mnavyoona hapa ni tour fulani ya kifamilia Simba kama Simba. Yeah. Bana, kama mnavyoona hapa ni tour fulani ya kifamilia Simba.
Is your favorite?
Not too much. Mine is big, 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 big.
What's the size of your soda?
And this is not gonna be finished. Only this one.
I give it to you.
That one is gonna be small. That one is small catching. Mine big, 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 big.
Why do you like this soda?
Chapati zinakuja.
You love this soda too much?
Yeah, that is what in the treasure.
Guess who's making lunch today? Mama T, Miss Z. Oh. Mwanamke jiko.
Bana, kama mnavyoona hapa ni tour fulani ya kifamilia Simba kama Simba. Yeah. Bana, kama mnavyoona hapa ni tour fulani ya kifamilia Simba kama Simba.